Majina naitwa Frank Kiluiwa, ni mkurugenzi wa kampuni ya Quality Works Group. Sisi tunajihusisha na utengenezaji wa furniture mbalimbali za maofisini, za majumbani, furniture za namna yote tunafanya. Na pia tuna design, tunatoa ushauri pia kwa wateja wetu ambao wanakuja na idea tofauti ambayo tunaweza tukampa ushauri kwamba anaweza kubadilisha bidhaa yoyote akachukua bidhaa tofauti na ile alikuwa anatarajiwa kuichukua yeye, tukampa bidhaa bora zaidi tofauti na design aliyokuja nayo yeye. Kwa hiyo sisi tunaweza kumpa kitu ambacho kicho bora zaidi. Of course tunaweza kubadilisha furniture ambazo kwa mfano kuna zishatengenezwa kipindi cha nyuma ambazo utakuta sasa hivi utakuta kuna design tofauti tofauti zinabadilika badilika. Kwa hiyo sisi tukishaletewa zile sofas tunazimodify, zinakuwa mpya, zinakuwa vile ziko smart, yani zinakuwa za kisasa. Anataka kutupata sisi, anaweza kutupigia kwa 0769 18 59 98.
Serikali imeomba kutatua changamoto mbalimbali katika shule ya sekondari ya wasichana halmashauri ya mji wa Njombe ANNEMAKINDA, ikiwemo changamoto ya ukosefu wa jiko, bwalo la chakula na ukosefu wa maji safi.
Tunakabiliwa na ukosefu wa mlezi wa wanafunzi bwenini, matron. Tunakabiliwa na ukosefu wa usafiri pindi wanafunzi wanapougua hasa usiku. Hivyo tunaomba msaada wa gari ambulance kwa ajili ya wanafunzi pindi wanapopata matatizo ya kiafya.
Maombi hayo yametolewa na mkuu wa shule hiyo Mwalimu Victoria Mligo kwa kushirikiana na wanafunzi katika mahafali ya 10 ya wanafunzi wa kidato cha 4 mwaka 2023, ambapo wanafunzi 92 kati ya 102 ambao walianza kidato cha kwanza mwaka 2020 wamehitimu.
Shule ina eneo ambalo lina ukubwa wa ekari 5.4 ambalo halijalipwa fidia. Lakini pia eneo ambalo lilijengwa ofisi ya utawala halijalipwa fidia kiasi cha shilingi 1,500,000. Athari zake katika changamoto hii inazuia matumizi ya ardhi kwa shule hasa kilimo, upandaji wa miti na viwanja vya michezo. Lakini pia kutokuwa na mahusiano mazuri na jamii inayotuzunguka kwani sisi ndio tunaodaiwa. Utatuzi: eneo likipimwa, ardhi itatumika kwa shule hasa viwanja vya michezo, kilimo na upandaji wa miti. Pia kuondoa lawama na kujenga mahusiano mazuri na jamii husika. Changamoto namba 2, uhaba wa nyumba za walimu. Hupunguza athari zake, hupunguza uwajibikaji na ufanisi kazini kwani walimu hutembea muda mrefu. Utatuzi: kujengewa nyumba za walimu kutatatua changamoto hii. Changamoto inayofuata ni chanzo hafifu cha maji. Athari zake, wanafunzi hutumia muda mwingi kwenda kuchota maji mbali, hivyo huathiri hali ya ufundishaji na ujifunzaji. Utatuzi: ununuzi wa vifaa vya kuhifadhia maji na kusambazia maji. Changamoto inayofuata ni kutokuwa na jiko na ukumbi wa chakula. Hii inapelekea wanafunzi kupoteza muda mwingi wakati wa mvua, kwani husubiri mvua ishe ndio wale, hivyo huathiri muda wa masomo. Utatuzi ni kujengewa ukumbi. Changamoto inayofuata ni upungufu wa walimu hasa kwa masomo ya physics, chemistry, biology na literature in English. Hii inapelekea ufanisi mdogo hasa katika upimaji wanafunzi, hivyo hushindwa kufanya mitihani ya kutosha kutokana na nguvu kazi kuwa pungufu. Utatuzi ni kuongezewa walimu au nguvu kazi hasa kwa masomo ya sayansi.
Tunakabiliwa na ukosefu mkubwa wa bwalo la chakula ambalo inapelekea wanafunzi kutumia madarasa kama sehemu ya kulia chakula hasa kipindi cha mvua. Pia suala la maji limekuwa bado changamoto licha ya kutatuliwa kwa kiasi, kwani bado hayakidhi mahitaji. Hii ni kutokana na ukosefu wa mabomba kwa ajili ya kusambaza maji sehemu mbalimbali hasa vyooni na bwenini.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe Bi Kuruthumu Sadick akiwa mgeni rasmi kwenye mahafali hayo amewaasa wanafunzi kupambania ndoto zao kwa kusoma kwa bidii pamoja na kudumisha nidhamu, huku akiwataka wazazi kuwasaidia kuendelea na masomo badala ya kuwaozesha wangali na umri mdogo.
Watarudi likizo watakapomaliza mitihani. Hawa wakimaliza mitihani Ndio saa kuna wazazi wengine kwenye vichwa vyao wanafikiri sasa hapa kamaliza form 4, hapa naweza nikapokea ng'ombe ngapi? Au ni mambo ya zamani, yamepitwa na wakati, hayapo tena. Na uzuri na serikali yetu sasa hivi, yani unachukuliwa hatua, unatafutwa popote ulipo mzazi, majibu yakitoka mtoto wako amefaulu kuelekea form 5, Unatafutwa popote ulipo, mtoto kaelekea wapi, kaenda wapi. Kwa pia ni wahase wazazi wakimaliza kidato cha 4 bado wana safari ndefu, bado wanatamani kama ambavyo mmeweza kuhakikisha wako mpaka wakati huu, mmejitahidi kwa mahitaji, mmejitahidi kwa kila kitu muweze kuwapatia. Kwa hiyo mimi ni wasii wazazi, wanavyomaliza kidato cha 4 mwende mkawaangalie.
Tumeeleza matatizo yetu mengine. Mkurugenzi, tuna madeni yetu pale kwenye maabara yetu ile pale, tunadaiwa, kuna vitu hatukumaliza, tunadaiwa pale. Kwa hiyo mkurugenzi ameahidi kutoa hiyo hela shilingi milioni 25 kwenye kumalizia ile deni na pale maabara.
Makofi matatu jamani wazazi.
Pigeni makofi jamani wazazi.
1 2 3. Asante mkurugenzi.
Vile vile mkurugenzi ametuahidi kutoa shilingi milioni 50 ambayo itaanza ujenzi wa nyumba za walimu hapa, tutaanzishia. Pigeni makofi basi walimu.
Vigelegele vigelegele basi namna ile. Sasa jamani hapo.
Mimi mkurugenzi nakushukuru sana. Kwa hiyo huo ni mwanzo mzuri, naamini kuna siku nyingine utakapokuwa unakaa ofisini utasema hii hela hii imechepuka imekuja, hebu sukumia huko wakaongeze nyumba zingine za walimu.
Safi.
Walimu hawa Okay. Na kuna bweni ambayo itajengwa tena hapa jingine, mkurugenzi nayo ametoa. Vitu vyote vitatu hivi kweli hamwezi kutoa shukrani.